Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unasali una
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. آمين آمين آمين. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad, na kuhusieni kumwogopa Allah kama vile ambavyo nastahiki kuhusia nafsi yangu juu ya jambo hilo. Ikhwani fillah, ndugu zangu katika Uislamu, hadithuna alyawma insha Allah, mazungumzo yetu ya leo ya hutuba mbili akipenda Allah, an haqiqati lislami, kuhusiana na uhakika wa dini hii ya Kiislamu kuwa ni dini ya haki, biikhtisari, kwa ufupisho. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, innal islama, hakika ya dini hii ya Kiislamu, huwa dinul haq, kwa yakini ni dini ya haki. Uislamu ni dini ya haki na dini iliyo madhubuti na ni dini ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewatunukia viumbe wake. Wa huwa dinu alladhi, na Uislamu ni dini ambayo yarda Allahu minhu, Allah ndiyo kutokana na mfumo huu wa Uislamu pekee ndiyo anauridhia kutandikwa katika ardhi hii, na hili kwa mafanikio ya binadamu, bali viumbe dunia yao na akhira yao wanakuelekea.
Wa huwa dinu alladhi yarda Allahu minhu, na Uislamu ndio dini ya Allah ambayo yeye tu au hii tu ndiyo anairidhia Allah. Kama qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah aliyetukuka, inna ad-dina inda Allahi al-Islam, hakika ya dini, mfumo wa maisha unaotambuliwa kwa Allah ni mtu kuishi Kiislamu, kuuza Kiislamu, kununua Kiislamu, kuvaa Kiislamu, kutoka ndani Kiislamu na kuingia ndani kwa utaratibu uliowekwa na Uislamu. Huo mpango huo na mengine yote maisha yake mwanadamu ndiyo kitu kinachoridhiwa na Allah na ndio unaotambulikana mfumo huu pekee. Na Allah subhanahu wa ta'ala hatambui mtaratibu wa maisha mwingine zaidi ya huu kufuatwa na viumbe wake kwa usalama wao duniani na akhera. Qala Allah ta'ala, kasema Allah aliyotukuka, al-yawma, leo hii, wakati aya zinashuka wakati wa mwisho mwisho wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akmaltu lakum, nimekamilisha kwa ajili yenu viumbe, ni'mati, neema zangu, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha kwa ajili yenu mfumo wenu wa maisha, dini yenu na utaratibu wa kuishi. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiliza juu yenu neema zangu. Waraditu, na nimekwisha kuridhia, lakum, kwa ajili yenu viumbe, alislama, huu Uislamu huu dina, iwe ndio mfumo wenu wa maisha. Wakafa biha ni'ma, na inatosha kuwa ni neema vile kiumbe kuishi maisha ambayo anayoyaridhia muumba wake. Huwa mtu ametukuka sana au jini ametukuka sana pale ambapo anapoishi kwenye utaratibu ambao Mola wake muumba utaratibu huo anauridhia. Kafa biha ni'ma. Wala yarda Allahu li ahadin, na kamwe Allah haridhii kisha haridhii kwa hata mmoja, minal makhluqati, kutokana na viumbe wote wafatao wanaokuja katika ardhi hii, haridhii Allah kwa kiumbe yoyote, an yattabi'a, kufuata dinan ghaira alislami, dini yoyote usio kwa Uislamu Allah haridhii. Yaqulu Allahu ta'ala, Allah anasema kutokana na hili, waman yabtaghi ghaira alislami dinan, na yoyote atakayechagua usiokuwa Uislamu utokao kwa Allah, ukaja ukafundishwa na mitume mbalimbali na mtume wa mwisho kama Muhammad, akachagua utaratibu usio kwa huu. Waman yabtaghi ghaira alislami dina, na yoyote atakayechagua usiokuwa Uislamu, isiyokuwa dini hii ya Kiislamu, halafu akafanya ndiyo mfumo wake wa maisha, akavaa visivyo Uislamu, akauza visivyo Uislamu, akanunua kinyume na Uislamu, akaamiliana katika muamala mbalimbali katika utaratibu ambao Allah hauridhii. Nini habari yake? Kwanza, falan yuqbala minhu, kwanza Allah hamkubali kiumbe huyu kuishi katika utaratibu aliojichagulia mwenyewe. Na kwa kuwa kiumbe ameishi kwenye utaratibu ambao Allah hakuridhia, wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye akhira atakuwa mwenye kula hasara, ataingia mahala pabaya, kwa sababu yeye hapa duniani mahala ambapo pa kuchuma ya kumsaidia akhira ameishi kwenye utaratibu usioridhiwa na Allah. Ayuha alikhwa, Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, inna hadha dinu, hakika dini hii, inna hadha dina, hakika dini hii alqawi, ni dini iliyo madhubuti. Wa huwa alkhairu kullu, na kupitia dini hii ndo kuna kheri zote ambazo mja anazihitajia na zinazotarajiwa kupata ili aishi maisha mazuri zaidi, ajitupe au some Uislamu au tambue, halafu achague kwamba haya ndo maisha yake. Huwa alkhairu kulluhu, Uislamu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ndiyo kheri zote ziko hapa. Hatajipamba mtu na Uislamu angalau kwa shubiri moja tu au nchi moja tu, ila atapendeza. Yale aliyotakiwa Muislamu ajipambe nayo mengi yale, akijipamba robo au nusu ya robo, wallahi mwanadamu huyo hupendeza, jini huyo atapendeza mbele ya Allah na hata kwa viumbe wenzake, kwa sababu amechukua sehemu tu ya Uislamu. Tujalie ana akhlaq za Kiislamu moja tu, hiyo hiyo kwa utukufu wa dini hii, wallahi itamnyanyua mwanadamu, itamnyanyua jini. Kwa sababu nini? Ni kwamba amejipamba na moja katika tabia ya Kiislamu. Dini nzuri hii iliyokamilika mambo yake, system ya maisha, utaratibu wa maisha wote wa mwanadamu ulio bora, wallahi uko ndani ya Uislamu. Lakini je, wanafahamu wale walioruzukiwa neema hii na Allah, wanafahamu hivyo kwamba kushikamana na Uislamu ndo kuna kheri zao, kuna saadatal abadia, yani mafanikio ya kimilele. Wanatambua hivyo au bado wana wasiwasi kushikamana na Uislamu aqidatan wa amala, kiitikadi na kivitendo, wa ibadatan na ibada, au bado wana wasiwasi? Alhamdulillah, tunamshukuru Allah aliyetujalia tunaanguka katika ardhi, tumeanguka katika nchi ambayo wengi wao ni Waislamu kama sio wote. Lakini wazazi wetu, mababa na mababu na mabibi, hadi huko hakuna historia ya baba yako babu yako wa tano labda alikuwa Mkristo. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ni'mati lislami, tunamshukuru Allah kwa neema ya Uislamu. Walakin harfu listidrak, lakini tunahitajia kuutambua Uislamu bado, na inaonekana kama kwamba Uislamu licha ya kwamba sisi tumezaliwa nao, wallahi labda kwa kujikuta tunaitwa majina ya Kiislamu, wazazi wetu Waislamu, ndio tulihisi hatuna haja ya kusoma Uislamu, wala hatutambui thamani ya Uislamu. Mayahudi na Manasara wanatambua vyema, hasa Mayahudi wanatambua vyema utukufu wa Uislamu, utukufu wa Uislamu. Na wale Waislamu waliokuwa Waislamu wa kweli wanatambua kweli kwamba hawa wako kwenye neema, wameukataa Uislamu asadan min indi anfusihim, kwa sababu tu ya uasili mkubwa, kwa kuwa Allah ametupa Uislamu. Ayuha almuslimun, wa hatta alkufaru, hata makafiri wamemiminwa kwenye jahannam, na mle ndani mna watu waliokuwa Waislamu ambao makosa yao hayakuwawezesha kuingia katika janna fi awwali muhla, imebidi waingizwe kwenye moto kwa kadiri ya makosa yao. Lakini Allah kwa kuwaonyesha makafiri juu ya utukufu wa Uislamu, laiti wangeliupata, watatolewa watu kwa sababu ni Waislamu, wamekufa hawakutengua Uislamu wao, basi tu walikuwa na madhambi mengi, watatolewa mle ndani. Na hivi ndivyo akida ya Ahli Sunna Jamaa inavyotufahamisha. Wakati huo wakiwaona wanatolewa baada ya kuwasimanga sana Mbona kule duniani mlijisumbua mukasema kwamba mmeshika kitu cha kilicho madhubuti Uislamu, mbona leo tuko pamoja ndani ya Jahannam? Maneno haya Allah yatamuudhi na halafu atake kuonyesha utukufu wa Uislamu. Laiti kama angeli Uislamu, atawaambia malaika, nitoleeni watu waliotamka shahada. Baada kuumia miaka nenda miaka rudi, anajua mwenyewe Allah. Wakitolewa katika Jahannam na kwenda kukoshwa hatimaye na kuingizwa kwenye pepo, hapo ndipo Allah anapoelezea habari zao, anasema rubama yawaddu alladhina kafaru, huenda au bila shaka watatamani waliokufuru kule ndani ya Jahannam, lau kanu muslimin, laiti wangelikuwa Waislamu tu, hata kama wamekuwa na madhambi mengi, achilia mbali madhambi hayo, bora wangelikuwa Waislamu. Na hapa ndo unajua kauli ya Allah, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Fal fil islami, ndani ya Uislamu khairu kullu, ndo kuna khairi zote. Na kwa kadiri mtu anavyochukua Uislamu wake kwa ukamilifu wake baada ya kusoma, ndipo kheri zake ni nyingi mno. Walqayimu fil aqida, Uislamu ni mzuri madhubuti kwenye itikadi yake, hukuti itikadi za kubabaisha humu, sio mara moja, si maramli kuabudia mizimu, makaburi. Hukuti kwenye Uislamu ulio sawa ukakuamrisha hivyo. Mtume wetu hajawahi kabisa kuamrisha mambo hayo, bali ndiyo kazi aliyofanya miaka 13 pale Maka. Anafanya nini? Yeye anajenga akida, anajenga akida ya watu ziwe nzuri juu ya muumba wao, wampe haki Mola wao anastahiki kupewa. Walqayimu fil hukm, na Uislamu ni mzuri, uko sawa katika hukumu zake, haumuonei mtu. Walihadha, na kwa namna hii Allah anasema katika suratu Rum, fitrat Allah, Uislamu ndiyo maumbile ya Allah, allati, maumbile ambayo fatara nnasa alaiha, Allah kawaumbia maumbile haya, wanadondoka kwenye ardhi, kawaumbia Waislamu, kawachagulia mfumo bora. Mtu anadondoka kwenye ardhi kutoka kwenye tumbo la mama yake, anakamatwa na wale wakunga, anakuwa mweupe, Muislamu safi kabisa, moyo wake hauna hata kidoa kidogo. Fitrat Allah, hayo ndo maumbile ya Allah, allati, ambayo fatara nnasa alaiha, Allah kaumbia watu juu ya maumbile hayo. La tabdila li khalqillah, kamwe hutopata mabadiliko ya maumbile ya Allah, ndo hivyo hivyo tu. Walihadha qala al-Habibu al-Mustafa fima rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa namna hii amesema Mtume mteule katika hadithi ambayo ameipokea Bukhari na Muslim, kullu mauludin, kila anayezaliwa, yuladu ala alfitra, anazaliwa akiwa Muislamu, maumbile ya Uislamu, dini ya Kiislamu. Tatizo fa abawahu, wale wazazi wake wawili au walezi wake, iwe wajomba au mashemege au nani, wale wanachukua fursa ya kusimamia maisha ya mtoto huyo. Wao wenyewe ayuhawidanihi au yuhawidanihi, wanaweza kumfanya Myahudi au yunasiranihi, au wakamfanya kuwa ni Mkristo akawa anafuata mila ya Kikristo au Yahudi, au yumajisanihi, au wakamfanya kuwa ni mwenye itikadi ya Kimajusi. Abawa, wazazi wawili, lahuma daurun adhimun fi tarbiyati aljail, wana nafasi kubwa katika kuwalea generation ambayo wanaizaa. Waqala Allahu ta'ala, na akasema Allah fi hadithi al-Qudusi, inni, hakika ya mimi Mola wenu, khalaqtu ibadi, nimewaumba waja wangu, Hunafaa, katika hali ya kuepukana na ushirikina wote na bid'a zote. Hunafaa, wazuri mno, wanaanguka katika ardhi wazuri. Wapi? Wapi mazingira ya wazazi wao? Fajtalathum shayatinu, mashaitani, harrafahum wasarrafahum anil haqiqa, wakawageuza maskini na mashaitani hapa, imma inawezekana ya al-ins au jin, hata wale wazazi wanaomila ya kikafiri wakawa wanalea watoto wao, hawa watakuwa ndio mashaitani wa mtoto yule. Fajtalathum shayatinu, mashaitani wakawageuza kutoka kwenye itikadi iliyo sawa. Katika kugeuza kwao, faamaratuhum, wakawaamrisha mashaitani hao binadamu na majini, an yushriku bi, wanishirikishe mimi, ma, katika mambo ambayo lam anzil bihi sultana, sijateremsha hoja yoyote ya kuabudiwa viumbe hao au kutumikiwa na kunyenyekewa, sina hoja yoyote niliyoteremsha. Nikamwambia we binadamu, msujudie jini, msujudie shaitani, msujudie wali, hakuna hilo. Lam anzil bihi sultana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah nahmaduhu subhanahu wa huwa lil amri ahluhu wa nashkuruhu wa huwa ala kulli shay'in qadir wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Walakin isipokuwa neema hii waliokuwa nayo Wazanzibari, neema hii, i'lamu ayuha sada, eleweni enyi mabwana wa Kiislamu, inna a'daa al-islami, hakika maadui ya Waislamu, yawaduna, kila siku wanatamani, lau araftum yawman, ya laiti ingelitokea siku moja mkakengeuka kwenye usawa, ani sirati almustaqim, mkaiacha njia hii iliyonyooka ambayo nada rabbukum, ametoa tangazo Mola wenu, biqaulihi, kwa kusema wa inna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika njia hii ni njia yangu iliyonyooka, wallahi ukipata unaangukia mahala pazuri mno. Fattabi'uhu wala tattabi'u subula, wala msifate njia vijia ambavyo sio hii, fatafarraqa bikum an sabili, mtakuja kupotea na kutengana na njia yake Allah ambao ameihusisha sirati. Innahu alislam. Dini safi hii, dini nzuri hii, dini kamilifu hii, dini inayomfanya mtu astaarabike. Lau alima al-insanu lima khuliqu, yalaiti wangelitambua wanadamu mambo walioumbiwa kuja kuyafanya duniani hapa, lama ghafalu wanamu, wasingeghafilika wala wasingelala, wangelijaribu kufanya kila wanachokiweza ili ali wamkamilishie matakwa yake Mola wao. Qala Allahu Ta'ala, anasema Allah aliyetukuka kuhusiana na matamanio ya maadui wa Uislamu, wadu wanatamani siku zote na kuelekezeni waumini zangu na kukamateni masikio yenu kwa siri, na kwambieni hawa wenzenu hawa maadui zenu, wadu wanatamani siku zote, lau takfuruna, ya laiti mngeli kufuru, kama Kafaru, kama walivyokufuru wao, fatakununa sawaa, iwe muko sawa sawa. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, makafiri saa zote wanatutamania hatua baada hatua tuwapate, na kazi kubwa wanaoifanya ndani ya visiwa hivi hasan maalum, nguvu maalum na kaskazi hasa aman fi Zanzibar. Kwa ujumla Zanzibar kuna nguvu maalum Waislamu, hamuioni? Kuna nguvu maalum haijawahi kutokezea, na kuna nguvu maalum ya kuidhibiti kaskazini na kuifanya kuwa ni wajumbe wao au wananchi wake ni Wakristo. Kuna nguvu kubwa. Musilale Waislamu, tuusome Uislamu, tuishi Kiislamu. Kila kitu chetu hapa ndo penye khairi kule. Kwa taarifa, kama kuna kanisa limefanikiwa sana katika kueneza Ukristo na kuwafanya baadhi ya dhuafaul ilmi, wenye upungufu wa elimu, wadhani kwamba labda hii dini imekuwa sawa sawa na Uislamu, ni kanisa liliyoko katika maeneo ya Nungwi, kanisa la Kisabato. Hili kanisa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, limefanya kazi muda mfupi, kazi inaonekana, nadhani hata huko Vatican wanaijua, na huenda ndiko wanakotolewa wajumbe. Kuna kambi, kuna dawa, duatu dhalala wanalingania nyumba kwa nyumba, do by do, mlango kwa mlango. Na sunna ilivyo, illam tad'u tuda, kama hutalingania utalinganiwa. Waislamu tunahitaji kuanza kusoma Uislamu wetu, na katika mambo niliyogundua wanaoyafanya yakaleta mafanikio makubwa ni kutaka kuiaminisha jamii ya Kiislamu kwamba wao na sisi hakuna tofauti, wapi na wapi. Haihata haihata haiwi dini inayorithiwa na Allah halafu ifananizwe na dini ambayo ya sheitani. Shatana thumma shatana, iko mbali mbali sana Uislamu mtakatifu na Ukristo. Wanataka kuaminisha watu kwamba dini yao na yetu haina tatizo. Hapa kidogo inaonekana ile dhana ya dini mseto, wanarusha vipeperushi. Baadhi yao nimebahatika kukaa nao kwa maombi yao, yani hawaogopi hata kama utawaita madrasa, vile walivyojishusha. Na hiyo ni tekniki maalum, mpaka mfahamu kwamba nyinyi na wao hakuna tatizo. Tatizo lipo, dini yetu imerithiwa. Ule ni mfumo ambao hautambulikani mbele ya Allah kwa mujibu wa dalili tulizoziorodhesha na nyingine nyinginezo. Kwa taarifa, vijana wenu wa Kizanzibari, yauman baada yaum yatanasarun. Nilikutana na binti mmoja, baada ya kumwona ile shakli yake nikapata wasiwasi. Tukamuuliza, wewe umezaliwa ndani ya mfumo huo wa Kikristo? Akasema hapana, mimi nilikuwa Muislamu. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mimi nilikuwa Muislamu. Binti ana miaka takriban miaka 25 27 hivi. Tukamuuliza, wewe ni mzaliwa wapi? Akatwambia, sisi mimi ni mzaliwa wa Zanzibar, wilaya ya Kati, Uzi. Jina lako? Fa inna lillahi wa inna. Tulikuwa na wanadasa kina mama Waliumia mpaka hawakujiweza, wakamuuliza, tuambie kitu gani kilichokutoa kwenye dini hii na ambacho umekikuta huko kizuri hakiko kwenye Uislamu. Mwanamke bila, yani la ilaha illallah, anazungumza bila kubadili, yani bila kutafuna maneno. Anasema mimi bwana nimeusoma Uislamu, nimeufahamu, nikausoma Ukristo, nikaona huku ndio kuzuri zaidi. Akapigwa hoja mbili tatu akashindwa kujibu. Nimetoa picha hii. Na vijana wa kiume nao ndio hivyo hivyo wa Zanzibar. Kanisa liliyoko kule limefanya kazi na linaendelea. Mtindo mwingine wanakuja nao ni hatari mno. Wanaalika watu kwamba wao wana madaktari, lakini madaktari hao wanakuwa kanisani. Kwa hivyo wewe unatibiwa, unapata vipimo, unatibiwa bure. Si hasha kuyaona mashungi yanapenya yanaingia ndani ya kanisa. Si hasha kuona kanzu na makoti yanaingia eti kwa maradhi waliojaribiwa na Allah. Hawa wakifika huko ndani nini kitakachoendelea? Kuingia ndani ya kanisa hili lipo vijana wa Kiislamu, kina mama wa Kiislamu. Hoja nini? Tiba. Ikiwa nyinyi Waislamu wenye uwezo mnazuia mali zenu kuwasaidia ndugu zenu wa Kiislamu, maadui zenu wanasaidia kwa lengo, na mara mtu anatanasaba. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكلنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا من كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح شباب المسلمين، اللهم أصلح نساء المسلمين، اللهم أصلح آباء المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. حبب إليهم الإيمان، زينه في قلوبهم، كره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، كره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، كره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين، واجعلهم من المهتدين برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.